Usiogope. Usiogope. Sina nia mbaya na wewe. Sawa? Asante sana.
Usifanye hivyo.
Usijali. Umenisaidia maji alafu sijakushukuru. Asante sana.
Haiye.
Usiogope na wala usikimbie.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni msaada kwako.
Wewe kama ni msaada kwangu mimi, mbona umekuja hivyo? Tunatishana tishana tu hapa.
Kwani umeuza ile nyumba? Nani aliyekupa mamlaka ya kuuza nyumba?
Nyumba?
Ndiyo.
Nyumba gani? Na wewe ni nani hasa?
Nadhani unajua ninachokizungumzia hapa ni nini. Sasa basi, ili matatizo yasiwe mengi na asiendelee kutokea, naomba mtafute Salma. Na sio kwenye ile nyumba tu, mpaka kwako yatakuja.
Sasa huyo Salma unamzungumzia, mimi nampatia wapi?
Wewe ndo utajua wapi umpate Salma.
Ha. Sasa jamani, usikunyanya sana huku. Mimi
Fanya hivyo, la sivyo na wewe pia utakufa.
mimi tena. Ma. Mama wewe. Ma. Ya.
Hivi, kwa nini unafanya hili swala liwe gumu? Au hutaki kunioa? Mimi si nimekupenda wewe au mimi nimependa maisha mazuri kutoka kwako?
Lengo langu ni zuri tu, mpango ukuopo pale pale. Ila ninachokitaka kutoka kwako, wacha nikaandae mazingira pale nyumbani vizuri, yakikaa vizuri, ukija tuishi vizuri. Sawa.
Alafu kwa nini umenunua ile nyumba? Kwa nini umenunua ile nyumba? Kwa nini umenunua ile nyumba?
Ndugu yangu Makusanya, nimekuja
Naona umekuja. Vipi mambo?
ndugu yangu, kama kawaida, mambo yaishi. Yaani kila nikikaa hakuna hata siku moja ndugu yangu niokaa mle ndani kwa amani. Kila siku mimi kama sungusungu ndugu yangu.
Wewe sungusungu kweli?
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona nije kwako Makusanya.
Na kwangu mbona kuna msaada si?
Ndio maana nikasema nije kwako unishauri ndugu yangu, nafanyaje niondokane na yale matatizo, angalau nilale vizuri, lakini sio muda wote macho kodo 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 kama sungusungu ya maubisaki. Kwa hiyo nikasema nije kwako ndugu yangu unishauri nafanyaje nitoke kwenye hii adhabu, nifaidi hela za ulisi. Zimewekwa hela vizuri pale, kumbuka toka ninunue. Kwa nimekuja ndugu yangu, unanisaidiaje ndugu yako angalau nilale vizuri?
Kwa ndugu yangu wewe ulali vizuri nyumbani kwako.
Kaka
Mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Hivi mara mwisho kuwa na mpenzi wewe lini?
mpenzi, sasa wewe sio unahitaji mpenzi tena mle ndani wakati balaa lenyewe ndo lile.
Ndio nakuuliza niweze, unajua kama Ni mtu ambaye imeshapita miaka mitatu nyuma huko miwili hujawahi kuwa na mpenzi, ndo akili muda mwingine inaruka. Unaweza kushangaa umekaa ndani ukaona maruerue, kumbe mwanangu ma feeling yale. Inatakiwa upate na mtoto wa kukuliwaza baba, uliwazwe. Bwana, unajua muda mwingine ukishapata vile vitu bwana, hata akili inarudi kwenye physical, kwenye physical, physical.
Makusanya. Makusanya, hebu acha utani bwana. Mimi niko serious ujue. Sasa unamletaje mwanamke kama mimi mwenyewe mwanaume nashindwa kutulia, mna huyo mwanamke anawezaje kutulia?
Na mimi nataka muda mwingine nisikie zile ngengele zile za kukusumbua, hata shemeji naye aje kusumbua shemeji. Kweli anasema mume wangu ni kweli, hata kuna siku kweli tumelala tukajikuta tuko chooni, si lakini kila siku ni wewe. Lakini sawa, haina shida. Maana nikupeleke kwa tumuite mganga.
Yaani unamaanisha mganga.
Mganga. Huyo nataka nimpange. Hususan nikiwezekana nimlete pale. Huyo na imani atatumalizia tatizo lote, na wewe utaenjoy na utaanza kuleta vidodododo mulimo, hata mimi nitaanza kuja kunywa maji hata chai. Bwana.
Kwa hiyo na uhakika hapo kila kitu kinaisha.
Umo umo. Huyo mganga chuma chapua. Anatoka Bonyokwa. Yuko vizuri. Na katika waganga na wakubali aonaga homa homa ni yule. Kwanza yule show zake sio za usiku. Ushaona mganga na anapiga show za usiku? Huyo muongo. Chuma ile mwanangu asubuhi tu imo. Mchana ndo siseme, yani ndo kweupe kweupe.
Sasa
Yeye ndo anapiga vitu vyake.
mimi sina shida. Kikubwa wewe, yani kama huyo mtu yupo, wewe mlete nyumbani pale. Wewe nyumbani tunapajua. Mlete nyumbani ile swala aje alifanyie pale. Mimi nitakuwa pale muda wote.
Basi sawa. Mimi nitamtafuta, alafu nadhani tutatia timu.
Utamleta nyumbani.
Kama kawaida.
Hicho tunachokupendea ndugu yangu. Sasa nitashukuru sana ndugu yangu.
Yaani ondoa shaka.
Unajua kuna wakati nashindwa hata kuleta mwanamke ndani.
Wewe tu hujataka.
Nasema kama mwenyewe mimi nakimbia, huyu yeye anakuja kufanya nini ndani?
Mimi ndio ingekuwa enzi zangu kwenye paja, kwenye chest, nanyosha.
Wachukua masiara tu.
Imo.
Njoo siku moja kwa tubadilishane nyumba uje.
Asubuhi najitaka.
Muone kule.
Sijui.
Basi poa ndugu yangu, mimi nadhani
Bwana, mganga, nadhani kama nilivyokuambia kule, na mji wenyewe niliokuleta sasa ndio huu.
ndo hapa.
Kwa tunachotaka bwana, ufanye kazi yako vizuri kiufanisi zaidi, hata sisi au mimi mwenyewe nikae kwa amani.
Kabisa, kabisa. Na mimi ninachotaka mganga, najazia humu. Ninachotaka mimi, yani hii nyumba hii. Yaani ondoa vitu vyote. Na atakaye kanyaga mganga afe hapa hapa. Ndio ninachotaka mimi. Nakuomba nisaidie kiongozi.
Sawa. Mimi huwa sitaki lawama. Na pia nakuhakikishia jambo lako litenda safi kabisa.
Nitashukuru baba.
Na sio mtu tu mbaya akikanyaga aondoke. Hata nzi mbaya kama akitumwa akikanyaga afe kabisa.
Hivyo ndio ninavyotaka.
Ndio maana nakuaminia.
Sawa.
Nakuaminia, fanya kazi yako.
Niacheni niende ndani nianze kuifanya kazi.
Nenda baba, nenda.
Ingia tu kwa huyu baba.
Yaani mganga sio poa.
Ndugu yangu, nakuamini.
Bonyokwa ndo katoka huyo. Na kama unavyojua waganga baadhi yao wengi wanafanyaga kazi zao night night.
Ndio.
Umeona? Sasa wale ndio mwingine wanakuwa ni waongo, lakini mganga anayefanya kazi asubuhi, mchana kweupe kama hivi, specialist ni mganga.
Ndugu yangu, nitashukuru sana.
Huyo yuko kwema. Yaani kuwa na amani.
Jamani. Kwa nyumba hii nenda nzikwile.
Ushamaliza? Yaani umemaliza ni kabisa, hamna kitu sasa.
Nyinyi mbona muelewi? Jamani, mji wenu umenishinda. Kuna mauzauza mazito.
Mganga, mganga.
Sasa. Jipwie ili simwambia amalize kazi akija.
Sikia nikwambie, sawa? Huyo Njipwile anaenda kuchukua ni dawa nyingine ambayo ni kubwa kuliko. Sasa hiyo swala hilo wewe niachie mimi. Yaani hilo swala tulia, hilo niachie mimi. Yule unaona kati ya Njipwile, yaani ni dawa moja kubwa kuliko, ina maana hapo nasema hujamuelewa tu. Sasa mimi ngoja niende nikamalizane naye, sawa? Kila kitu kitakaa sawa.
Oh, wewe.
Yaani ondoa shaka.
Yule mtu kakimbia hapa sema anarudi.
Unajua kuna vitu vingine ndio maana kwamba yule mganga ni mkweli. Unajua kuna kama kuna kitu kimeandikwa ndio maana akasema naenda kuchukua Njipwile, ina maana Njipwile ni dawa nyingine hiyo kubwa kuliko zaidi ya ndugu, kuwa na amani. Mimi nakuja. Na hilo swala wewe niachie mimi. Tunalimaliza linakaa sana, mambo yanaenda safi kabisa.
Ndugu yangu ukichelewa mimi ndani silali.
Wewe usiwe na shida. Hilo swala lazima tulimalize. Mimi mwenyewe napata shida vile vile. Sawa?
Usichelewe basi.
Wewe tulia. Ha. Kumbe ni wewe Salma. Ha, vipi?
Poa za kwako.
Fresh, mbona ji kimya?
Nipo. Nipo.
Sasa hiki kitu unachokifanya sio kizuri. Unakuja kwenye miji ya watu unanyata. Wewe siku nyingine mnaweza mkajikuta mnakufa.
Sawa.
Sasa huko utokako,
Usafi tu. Ila usitaki kujua nilikuwa wapi. Cha mtu nimerudi, lakini kakaangu, kwa nini umevunja makubaliano yetu?
makubaliano gani ambayo unazungumzia wewe Salma?
Mimi nilitoka hapa nilikwambia hapasi kukaa mtu yoyote mle ndani. Cha ajabu basi, bora ningekukuta wewe. Nimemkuta mtu tofauti na mimi hata simjui. Ndio tulivyokubaliana kakaangu.
Salma, ni kweli hatujakubaliana hivyo. Lakini tatizo ni wewe Salma. Salma umeondoka, sijui wapi ulipo na umekaa muda mrefu. Salma, nimekutafuta mpaka nimechoka. Nikaona sasa sio mbaya mimi nikafanya jambo kama hilo. Wewe mwenyewe nadhani unajua mazingira ya nyumba inatakiwa muda wote yanafanyika usafi. Sasa nyumba ilikuwa na mazingira machafu Salma. Wewe unafikiri nafanyeje? Ndio maana ikabidi mimi niweke wapangaji. Sasa tatizo langu mimi liko wapi hapo Salma? Kuna ubaya ambao nimeufanya?
Jambo baya ulilofanya kumweka mtu mle wakati nimekwambia mimi asikae mtu. Kwa nini sikujua mazingira ya usafi? Si nilikuwa najua. Kwa nini nimekwambia asikae mtu?
Ni kweli Salma unachokizungumza, lakini mimi sijafanya kwa lengo baya Salma. Tatizo ni wewe, kwa sababu wewe Salma umeondoka bila hata mimi mwenyewe kuniaga. Sawa? Na umekaa kimya muda mrefu na wala sijui wapi ulipo. Mimi nimekutafuta Salma mpaka nimechoka. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje Salma? Na isitoshe kitu kingine nikwambie. Nyumba yenyewe ile, hata japokuwa nimechukua wapangaji, hakuna mpangaji hata mmoja Salma alikuwa anakaa. Kila mpangaji atakayekuja pale lazima aondoke, anasema nyumba ina mauzauza.
Mauzauza?
Mauzauza?
Na sio wale tukajua labda ni waongo, lakini hata mimi mwenyewe pia imeshanitokea hicho kitu, hiyo hali ishanitokea. Nikaona sasa jambo la muhimu ni kuchukua tu maamuzi yaliokuwa ni sahihi. Baada ya kuona wewe tayari sijui ulipo na umeondoka bila taarifa, nikaona bora mimi niuze.
Umeuza?
Na yule ulomuona ndio nilomuuzia, ndio mmiliki sasa wa ile nyumba.
Kaka, utauzaje nyumba yangu? Nani alikupa ruhusa ya kuuza nyumba yangu? Kaka, unanitafuta. Umeuzaje nyumba yangu?
Baada ya kuona mambo yameshakuwa mengi,
Tuna nipeleke basi haraka huko.
mbona sawa, nitakupeleka basi, kuwa na subira.
Nipeleke. Kaka, nipeleke basi.
Basi sawa, twende.